Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Serikali tena imeanza kumfurusha Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais kwenye ngome yake ya Mount Kenya. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa Machi mwaka 2025, Rigathi Gachagua alikuwa anatarajiwa kufika kwenye mazishi katika kaunti ya Kiambu, ila Gachagua hakuweza kufika kwenye yale mazishi kwa sababu aliweza kupewa intelligence information kwamba vijana walikuwa wamekusanywa kwenye ground na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah pamoja na mbunge wa Kiambaa mwenye anaitwa Kawanjiku. Unanielewa wapenzi watazamaji? Gachagua ameanza kuangaishwa haswa kipindi ambapo rais anatarajiwa kipindi chochote kufanya ziara yake ya kwanza mwaka huu mwaka 2025 kwenye eneo la Mlima Kenya. Rais tangia mwezi wa 10 mwaka uliopita hajawahi kanyaga eneo la Mlima Kenya, na hivyo basi inaonekana kwamba wabunge hawa, hii ni njia moja ya kumwandalia William Ruto jukwaa kuingia eneo la Mlima Kenya.
I want to reiterate without any shred of doubt. Ile mpango ilikuwa hapa, ilikuwa mpango wa na Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa wa Kiambaa na Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa wa Kikuyu ambaye ni majority leader. Period. Walikuwa wamepanga hiyo njama ya Mungiki. Thank you. Mzazi Amos Mbugua Kimani ambaye tulikuwa tumekaa naye 93 years na leo tulikuwa tumemleta hapa church, service yake hapa ni ACK Anglican Church Kiambaa, na wakati wa maombolezi tulikuwa na viongozi mbalimbali waliokuja kutoa rambirambi zao kwetu nyumbani, na wengi sana walikuja. Na leo matarajio ilikuwa the second deputy president of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua angekuja kuhudhuria mazishi kwa sababu mimi ni rafiki yake na mimi nilikuwa mfanyikazi wake. Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa walisema hapa Rigathi hata kuja hapa, na wakahire goons, walihire Mungiki, walihire kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa na mwago hapa na malori. Sasa shida yangu ni kama unaenda kuharibu mazishi ya wenyewe, hii kwa tamaduni yetu it's out of question. Hauwezi enda kuharibu mazishi. Kama kuna vita ya kisiasa na wewe ni mwanasiasa, itana mkutano wa kisiasa, useme vile unasema kisiasa, usiende kuharibu mazishi ya watu wengine. This is animosity of the highest order. Na mimi vile naomba na Mungu anatusikia tukiwa hapa church, wale watu walikuwa wanakuja kuharibu hii mazishi, mimi naomba kwao pia wazike watu wao, tuone kama watapeleka watu pia huko wakapigane kwa mazishi. Ilikuwa ni moja tu, walikuwa wanaita Limuru style. Walikuwa wanasema hii mazishi haitaendelea, watapiga watu, watavurusha, wataangusha hata hiyo saduku, wataivunja ndio maiti itoke chini. Ile kitu sikuelewa ni kama walikuwa wanataka hiyo maiti ikitoka hapo kwa saduku waikule ama nini.
Ni information Gachagua alipata ndio akaretrieve.
Siwezi jua hivyo, but they are leaders of integrity. Na kama Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa, kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe, mhubiri amesema wanagoja sana Mheshimiwa Gachagua atakuja tena kutembea kwa hii church. Sasa tunataka kujua kama itakuwa ni mtindo every time Deputy President akienda, second Deputy President akienda mahali, watakuwa wakiita Mungiki Kenya mzima ndio wamzuie, na watafanya hivyo kwa muda gani? What I want to say as I conclude, power is transient. Power haikaagi miaka yote. Una power sahi, kesho uko kitu ingine. Wale wanafanya hivyo, Mungu atawaona na Mungu atawalipisha, na hii kitu imekuja kuharibu hapa. Thank you very much.
Why do you think the members of parliament They are organizing goons. Umeweza kusikia wanasema kwamba ni Mungiki waweze kumcharaza Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba kwenye kaunti ya Kiambu ndipo pale vilevile aliweza kucharazwa mwaka uliopita eneo la Limuru. Kama wewe ni mgeni, keti kitako ili niweze kukueleza sababu ambazo ziliweza kufanya wabunge hawa kumwandalia Rigathi Gachagua kikundi ili kiweze kumvunja vunja miguu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali share content hii. Reason number 1 ambayo iliweza kufanya Kimani Ichung'wah na Kawanjiku kuandaa magenge yaweze kumcharaza Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa anatazamiwa kuweza kuzuru ama kufika kwenye mazishi moja upande wa Kiambu. These MPs are out to counter Rigathi Gachagua's influence. President Ruto is using Mount Kenya MPs to counter Rigathi Gachagua's influence. President Ruto ameweza kujaribu sana kudilute umaarufu wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, lakini ameweza kushindwa. Sote tunakumbuka kwamba aliweza kumtembelea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake akiwa na imani kwamba akipiga picha na Uhuru Kenyatta ufuasi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya utaisha. Number 2, Rais William Ruto aliweza kumtafuta mtu mwenye anaitwa Maina Njenga ili kuweza kumfukuza Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya na kumaliza ufuasi wake. Rigathi Gachagua akamfinya mtu mwenye anaitwa Maina Njenga kwa viganja vyake, akamaliza kabisa kwa kuweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya halitaweza kuhitaji Mungiki. Maina Njenga akapotea. So sasa Bwana Ruto ameanza kuwatumia wabunge kuweza kuorganize goons kumcharaza Rigathi Gachagua, na nia kubwa ni kutaka kumuuzia Rigathi Gachagua uoga ndiposa umaarufu wake uweze kushuka. Unanielewa? Kuna ile dhana ambayo inasemekana Mlima Kenya kwamba huwa hawapendi viongozi ambao ni waoga, wanapenda viongozi ambao ni jasiri. So wanataka kuweza kudilute, kumaliza na kumaliza ufuasi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Unanielewa? So kila mbunge anaanza kusema kwamba usikuje kaunti yangu, ukionekana hapa tunakutwanga. Number 2, I think these MPs are out to prepare the ground for President Ruto's tour in the coming days. Hawa wabunge Kimani Ichung'wah pamoja na Kawanjiku wameweza kujitokeza wazi na kuambia wananchi kwamba hii ndiyo njia ama hii ndiyo njia ambayo tutatumia kuweza kumkaribisha Rais Ruto Mlima Kenya. Watatumia njia gani? Number 1, watawalipa vijana waweze kumsherehekea na kumshangilia Rais Ruto. Number 2, watawalipa vijana wawe maaskari wa William Ruto. Yeyote mwenye ataonekana akimpigia William Ruto kelele wamtwange. Because Rigathi Gachagua is anti William Ruto. Nanielewa? Rigathi Gachagua is anti William Ruto. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua yuko anti William Ruto, so hawa vijana wanalipwa kuweza kutetea serikali ya Bwana Ruto. Na hii ndio njia ambayo hawa wabunge wameweza kuonyesha kwamba watatumia ili kuweza kumkaribisha Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Imekwisha onekana wazi kwamba wabunge hawa watakuja kuwalipa wafuasi wao ama watakuja kuwalipa vijana 200, 500, 200 waweze kumkaribisha William Ruto eneo la Mlima Kenya. Sasa swali ambalo tutajiuliza, wana Mlima Kenya watajitokeza kivipi kuweza kumkaribisha Rais William Ruto? Number 3, hawa wabunge wanachunga ngome zao, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akisema, unajua aje? Rigathi Gachagua amekuwa akisema Maeneo ya Mlima Kenya, wale viongozi wote ambao wanaegemea ndani ya serikali, wale viongozi wote ambao waliweza kupiga kura kuondolewa kwake mamlakani, atakuja kuhakikisha kwamba ataunda chama ambacho watatumia kuweza kuwaondoa hawa wabunge mamlakani. In short, wataenda kupigia wabunge tofauti kura. So hawa wabunge wanataka kuweza kumuonyeshea William Ruto, yani wanataka kumuonyeshea Rigathi Gachagua kwamba haya maneno ambayo unasema kwamba utatupeleka nyumbani, sisi ndio kusema kwenye constituency zetu. Wewe piga kelele pale, lakini usikanyage Kiambu. So hawa wabunge wawili, they are defending their territory. Nanielewa? Number 4, and this one is very important. They are preventing Rigathi Gachagua from inciting the ground against William Ruto. Whether you like it or not, they are preventing the ground. They are preventing Rigathi Gachagua against inciting the ground for William Ruto, because nyote mnakumbuka siku ya wiki iliyopita William Ruto alikuwa wiki mzima eneo la Nairobi. Siku ya Jumapili Rigathi Gachagua akaelekea kanisa upande wa Nairobi ama Makadara kuweza kupata nafasi kuzungumzia ile ziara ya William Ruto eneo la Mlima Kenya. Pastor akamnyima kipaza sauti kwa sababu walikuwa wanahisi kwamba atadilute ile rally ya William Ruto eneo la Mlima Kenya. So ikasemekana maybe serikali ndiyo iliweza kupiga simu kuelekea kanisani, wakasema kwamba Gachagua haziweza kupewa kipaza sauti aweze kuzungumza. And now because William Ruto is heading to Mount Kenya for a 5-day tour, they are preventing any chance, they are blocking any chance of Rigathi Gachagua getting an audience to incite Mount Kenya against William Ruto, because they know if Rigathi Gachagua gets a chance, number one, atasema kwamba pesa zimeanza kupeanwa. Number two, atasema kwamba vijana wameanza kununuliwa. Number three, atasema William Ruto aweza kuambia mbona aliweza kumuondoa mamlakani. Number four, atasema William Ruto aweza kuambia eneo la Mlima Kenya mbona ameanza kung'oa viongozi wa Mlima Kenya kutoka ndani ya serikali, na hivyo hiyo itakalia William Ruto kizungumkuti. Those are the reasons as to why waliweza kununua vijana kuweza kumzuia Rigathi Gachagua asije akazungumza. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel at least to hit 1 million subscribers. Asanteni sana.